Anaitwa Nia, mwanamke ambaye aliweza kuishi kwenye bahari peke yake mithili ya Atlantic, lakini bahari hiyo ilikuwa ina maji yenye chumvi, chakula kilikuwa hakipo, lakini alikuwa mjamzito mpaka dakika mwisho kuweza kumzaa mtoto ndani na katikati ya bahari bila msaada wa mtu yoyote, akiwa ndani ya tenki lililotelekezwa katikati ya bahari, na tenki hilo ambalo lilikuwa limetoboka toboka pembeni, na kwamba maji yaliyokuwa yakiingia kila siku alikuwa ni jukumu lake kuyatoa nje ili mradi asijeweza kuzama, na dakika mwisho akaweza kufariki dunia pamoja na mwanaye ambaye ni mtoto mchanga. E bana, stori imeanza ambapo Nia alikuwa pamoja na mume wake, ambapo mume wake alikuwa anapendana kinoma noma na walikuwa wanatamani kuondoka kwenye hiyo nchi ambayo ilikuwa imejaa machafuko makubwa kwelikweli, na mume wake pamoja na yeye Nia waliamua kuanza kuondoka ili mradi sasa kwenda kuwa kama wazamiaji kwenye meli ambayo ilikuwa ni meli kubwa kwelikweli. Ilihitajika pesa pamoja na vito vya dhahabu kwelikweli, ili mradi sasa wao waweze kuwa wazamiaji kwenye hiyo nchi ambayo walikuwa wanatamani kuondoka. Ni kwamba mauaji yalikuwa ni nje nje. Waliweza kuuza vitu vyao vya samani ikiwemo pete zao za ndoa pamoja na vitu vyao vyote ambavyo walikuwa navyo. Lengo kubwa ambao walikuwa nalo ni kwamba waweze kuondoka pale na kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kuanzisha maisha yao pamoja na familia yao, kwa sababu Nia alikuwa ni mjamzito, lakini mume wake pia hakutaka kukubali kwamba Nia aweze kufariki kwenye hiyo nchi ambayo ilikuwa imejaa machafuko kwelikweli. Nia pamoja na mume wake wakaweza kupata gari ambalo lilikuwa limewabeba kwa ajili ya kuwapeleka mpaka moja kwa moja mpaka kwenye bahari, ili mradi sasa waweze kupanda meli na kuwa kama wazamiaji wahame kutoka kwenye hiyo nchi na kuelekea kwenye nchi nyingine. Lakini kipindi ambacho hapo njiani ni kwamba gari lilisimama na nje kukawa kama kuna michakato fulani hivi, na moja kwa moja mme wa Nia
akasogea mpaka mlangoni kuangalia ni michakato gani ambayo inaendelea.
Kipindi yupo mlangoni ni kwamba mlango ulifunguliwa na baadaye watu wengi wakaingia. Dakika mwisho kipindi ambacho napushwa ni kwamba mabanditi ambao walikuwa nje walimvuta mme wa Nia na kumpiga kweli kinoma noma. Ni kwamba mme wa Nia akapandishwa kwenye gari lingine kabisa, sio gari ambalo Nia pamoja na mme wake walikuwa pamoja. Ni kwamba kama
wakawa wametenganishwa baina yake Nia pamoja na mme wake.
Nia alipiga kelele kinoma noma kumuita mme wake. Kelele hizo hazikusaidia chochote. Tenki ambalo lilikuwa limejaa watu wengi kinoma noma, na yeye mwenyewe akawa amebaki mpweke, hakuna mtu wa kumpa kampani licha kwamba Alimpigia simu mume wake na kumwambia kwamba upo salama.
alikuwa ni mjamzito. Jibu alilomjibu mume wake ni kwamba yuko salama kabisa. Kipindi ambacho safari zinazidi kuendelea ndani ya tenki ambalo lilikuwa linasafirishwa kwenye gari, ni kwamba njiani tu kulikuwa kuna mabanditi ambao wao wapo mpakani. Wao walisimamisha gari lile ili mradi kufanya ukaguzi. Kapteni aliingia na kuanza kukagua kwamba hakuna hata mende moja inapaswa kusafiri kwenda upande wa pili, yani kwamba hakuna chochote ambacho inabidi kisafirishwe. Kapteni aliingia kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwenye gari ambalo Nia alikuwa amepanda pamoja na watu wengi kweli kweli. Lakini kuna kama mchezo aliufanya wakina Nia pamoja na watu ambao walikuwa mle ndani, wakatengeneza kama uzio katikati, kwamba kapteni alipoingia aliona kabisa kwamba gari lipo tupu, lakini alipotoka nje akamtuma kijakazi wake kwamba aingie na kupiga risasi ili mradi kuangalia kwamba kuna watu ama kuna nini, kwa sababu lile tenki lilionekana ni refu, lakini kama yeye kapteni akaona kabisa kwamba akiingia mle ndani analiona kama ni fupi. Baadaye ni kwamba risasi ilipopigwa kulikuwa kuna kelele ndani zililia. Kapteni akaelewa kabisa kwamba kuna watu wengi kweli kweli humu ndani. Alipoelewa kwamba kuna watu wapo wengi humu ndani, akaamua kuingia na kufika pale kwenye ule uzio ambao aliutengeneza Nia pamoja na watu ambao walikuwa wamejificha mule. Akasema kwamba kwa nyinyi ndio mmejificha. Kipindi ambacho anaendelea kuwapa mikwala kapteni, ni kwamba Nia akaanza kupanda juu kabisa. Kulikuwa kuna kama boksi ambayo boksi hilo lilikuwa ni la mbao. Nia akapanda juu kabisa na kwa ajili ya kujificha pale. Mikwala ya kapteni ilipomalizika ni kwamba risasi zikazidi kumiminika kwa upande ambapo Nia pamoja na watu walikuwepo pale. Cha ajabu ni kwamba watu wote walifariki dunia na Nia kubaki peke yake. Yaani kwamba maiti zote ambazo zilifariki ndani ya lile gari akazitoa zote bila kujua kwamba Nia alibaki peke yake. Cha ajabu hakuna mtu yoyote ambaye aligundua kwamba Nia ndo amebaki hai peke yake. Ilipofika bandarini, meli zilianza kuchukua mizigo, Nia akiwa peke yake kwenye tenki moja, akiwa ni mjamzito bila msaada. Ni kwamba moja kwa moja akaona kabisa msaada hakuna kwenye yale matundu ambayo alikuwa akichungulia nje na kuangalia kwamba kuna matenki mengi kwelikweli yanaenda kupakiwa kwenye ile meli ambayo ilikuwa meli ni kubwa kwelikweli na ikipakia mizigo tofauti tofauti. Safari ya meli ilipoanza, katikati misukosuko ilianza kutokea kwa sababu kulitokea na wimbi kubwa sana la mvua na radi. Dakika mwisho ni kwamba matenki yote yakamwagika kwenye kunako mto, na huo mto ulikuwa ni upo umefika katikati kabisa, kulikuwa hakuna msaada wowote. Alisikia kelele za watu pembeni wakiwa wanalia, akagundua kabisa kwamba hawa watu wanaenda kuangamia.
Kupitia matundu ambayo alikuwa anachungulia ni kwamba Nia moja kwa moja akashangaa watu wakiwa wanafariki dunia mbele ya macho yake. Ni kwamba yale matundu ambayo yalikuwa ni matundu ya risasi ambayo yalipigwa na kapteni moja kwa moja ndo akamfanya kwamba kuangalia watu wakiwa wanaangamia mbele ya macho yake katikati ya bahari. Kilichofuata ni kwa upande wa Nia, kwa sababu kunako tenki ambalo Nia alikuwa amepanda pembezoni kulikuwa kuna matundu mengi sana ya risasi, na hapo ilikuwa ni katikati kabisa ya bahari. Ikaonekana kabisa kwamba lile tenki ambalo Nia alikuwa amepanda maji yalikuwa anaingiza taratibu taratibu. Nia akaanza kupambana kwa ajili ya kuyatoa yale maji yasiingie mle ndani na mwenyewe kuweza kufariki dunia. Ifahamike kabisa kwamba Nia ni mjamzito na kulikuwa hakuna chakula cha kutosha wala maji ya kunywa, kwa maana katikati ya bahari kabisa ni bahari yenye chumvi, so maji ya kunywa ni kwamba kila ukinywa, yani kama anakukata utumbo vile. Kwa maana yake Nia moja kwa moja tabu ndo zikaanza. Inafika kipindi ni kwamba katikati ya bahari kunakuwa kunatokea na machafuko, ni kwamba anajibamiza na ujauzito ambao yuko nao, ni kwamba kama anateseka kinoma noma. Mateso ambayo Nia aliyapitia binadamu wa kawaida sometimes kutoboa kwenye lile tenki inakuwa ni vigumu kinoma noma. Muda wa kujifungua Nia ulikuwa umewadia, kwa sababu ujauzito ulikuwa ni mkubwa kwelikweli, na baadaye ni kwamba Nia aliweza kujifungua ndani ya tenki ambalo tenki hilo kulikuwa hakuna chakula, hakuna maji wala hakuna chochote. Nia aliweza kujifungua katikati ya bahari bila msaada wowote, bila mtu yoyote kumsaidia, na hakuna chakula wala maji wala hakuna chochote cha kutumia kama mjamzito baada ya kujifungua. Ilifika kipindi ambacho moja kwa moja vyakula vyote vilikwisha, yaani kwamba kulikuwa kuna baadhi ya bites kidogo ambazo zilikuwa zimebaki, akawa anatumia kama msosi. Dakika mwisho ni kwamba chakula chote kikawa kimekwisha, hakuna maji ya kunywa, maji yaliyopo pale ni maji ya chumvi kweli kweli. Tenki ukiliangalia ni kwamba lilikuwa linaelekea kujaa. Nia maziwa kutoka kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto ni kwamba alikuwa hayatoki, hamna kabisa maziwa. Ebana, yote hii ni kwa sababu ya kukosa chakula. Ebana, hichi ni kipande cha kwanza, usiache kuangalia last episode cha mwisho kabisa ambacho kitakuja hivi punde. By the name just call me Brother JV. Till next time, bye bye.